Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa alilowasikilizisha Maqureish, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Akawalingania watu wake katika la ilaha illa Allah, kuwa waseme la ilaha illa Allah watafaulu. Ikawa jawabu la Maqureish kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Miungu zaidi ya 350 yanayoabudiwa Makka, Al-Kaaba imezungukwa na masanamu. Walikuwa waelewa maana la ilaha illa Allah ni kuwa wawache kuabudu vyote hivi vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tuache miungu yote hii tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jambo la ajabu sana. Wakawa wahusiana katika nini? Kusubiri. Animshu wasbiru ala alihatikum, achaneni nayo huyo. Tena wahusiana kuwa na subra juu ya batil waliokuwa nao ya shirk, wakawa wasubiri juu ya ile shirki waliokuwa nayo. Bali walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema, inkada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Mumwona huyo kidogo tu atupoteze. Wahabi wale wawapoteza nyinyi. Akupoteza wewe anayekuambia muombe Allah peke yake, usimshirikishe na chochote. Akupoteza wewe anayekuambia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu mlezi niombeni mimi nitawaitikia. Akakwambia muombe Allah usimshirikishe na chochote. Huyu akupoteza. Huyu anayekuongoza atakwambia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, angalia umuhimu wa tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania katika tauhid mpaka akiwa juu ya punda, yuko juu ya mnyama punda. Ibn Abbas yuko nyuma yake, amwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat, nataka kukufundisha maneno, nisikilize makini. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tuja, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Amwambia kijana mdogo Ibn Abbas akiwa mtoto mdogo, nataka kukufundisha maneno, chunga mipaka ya Allah na Allah atakuhifadhi. Chunga mipaka ya Allah, utampata mbele yako kila wakati unapomhitajia. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba usiombe yoyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada utake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Jua umma wote, watu wote wakakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari amekuandikia. Manfaa Allah aliyokuandikia kuwa yatakupata, yatakupata. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah ikiwa ameandika kuwa rehma fulani itakupata, hakuna anayeweza kuizuia, na akizuia hakuna anayeweza kuifikisha. Hebu fikiria kijana mdogo alelewa katika malezi kama haya, na umma huu ukakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Walau ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, na ikiwa hao pia wamekusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote, Hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekiandika katika madhara, kitakupata, kitakupata. Na ndio maana mafunzo haya aliyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, tuna mfano mzuri wa Nuh alayhi salatu wassalam. Watlu alayhim nabaa Nuhin, habari za Nuh hizi azitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwaambia watu wake, idh qala liqaumihi, awaambia watu wake, in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llahi fa'ala llahi tawakkalt faajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya wala tunzirun. Yatahadda ummatan kamila, a challenge umma mzima, kama waweza waje wamfanye watakavyomfanya. Hii daraja ya yaqeen waliofikia mitume wa Allah, kwa sababu wao walikuwa ni dhirwa, ndiyo mfano bora kabisa wa tauhid. Angalia ile athar iliyowapelekea na ule ushujaa waliokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam.